Mambo vipi? Please usisahau kusubscribe, kushare na kulike video hii kwa ajili ya support yenu. Leo tutaletea mada inayosema sababu na ishara za uke kulegea au kuongezeka. Uke kulegea au kuwa mkubwa zaidi unaweza kutokea kutokana na sababu nyingi. Kumbuka pia kushiriki tendo la ndoa mara chache sio suluhisho la kuwa na uke mdogo, na hakuna uhusiano wote kati ya kushiriki tendo la ndoa na kuwa na uke mdogo au mkubwa. Pia hakuna uhusiano wa umri na ukubwa wa uke. Wapo wamama wakubwa, watu wazima wenye uke mdogo sana, na wapo vijana mabinti wabichi kabisa, lakini wana uke mkubwa kupita kiasi. Kwa kawaida hakuna mwanaume anayependa kushiriki tendo la ndoa na mwanamke mwenye uke mkubwa sana. Mfano, mara baada tu ya kujifungua misuli ya uke inalegea, na kama hutachukua hatua mapema, uke unaweza kupoteza hali ya kujibana tena na kurudi kwenye saizi yake ya awali. Kwa hiyo inapaswa kwa makini sana kwenye issue kama hii. Sababu zinazoweza pelekea uke kulegea au kuongezeka ukubwa ni kama zifuatazo. Kwanza kabisa, kuna kuzaa mara kwa mara, kuna uzito na unene uliozidi, kujifungua kwa upasuaji, kuinua vitu vizito mara kwa mara, mazoezi mazito ya mara kwa mara, pia kuna misukosuko ya siku za nyuma katika nyonga. Unakuta mtu ana maumivu ya nyonga afu anatulia tu, kuchukulia hatua yoyote. Kuna ukomo wa hedhi, kuna maumivu sugu nyuma ya mgongo, kufunga choo au kupata choo kigumu mara kwa mara pia inaweza kusababisha. Ishara kwamba uke wako umelegea au kuongezeka ukubwa. Kwa hiyo vitu utakavyoviona hivi, utavyoenda kutaja sasa hivi, manake ukiona ishara hizo, manake wewe unaweza kuwa na uke mkubwa. Kama ukiingiza kidole cha ukeni mwako, yani inakuwa vigumu kukibana kwa uke wako, ujue una uke mkubwa. Pia kama unaweza kuingiza vidole vitatu au zaidi ndani ya uke wako bila kipingamizi kikubwa, au unapata shida kubwa kufika kileleni, ujue una uke mkubwa. Wewe unakuta unafanya tu alafu nani ufike. Kwa please usisahau kusubscribe, kushare na kulike video hizi kwa ajili ya support yenu. Karibuni sana.